Soma kifungu, nataka watu wa Mungu tukaweze kukumbuka pale tulipotoka wiki iliyopita. Sitawauliza lile la nasari. Bwana Yesu asifiwe. Swali la nasari ni aliyefundisha siku ile ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja pale atapata. Bwana asifiwe. Sasa nyinyi mmepita hapo, nataka mtoke hapo muingie katika level nyingine ya kwamba sasa kama kulikuwa na mwalimu akafundisha, akaongea, akapiga kelele, ili zile kelele zisiwe bure, alifundisha juu ya nini? Tuanzie pale ile wiki iliyopita, wakati walikuwa hapa, Bwana aliwanemesha wakaingia katika nyumba ya Mungu Jumapili iliyopita, na wakawahi kuingia katika mafundisho ya asubuhi. Tulijifundisha juu ya nini? Haya, anasema juu ya kuitwa na Bwana. Tupigie Bwana makofi mazuri. Ehe. Mwingine?
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulijifundisha kuhusu kusikiliza sauti ya Mungu na maneno yake.
Kusikiliza sauti ya Mungu na maneno yake. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaanza na kusema ziko sauti nyingi, tunajitetea. Sema amen. Sema amen. Tunajitetea maana ziko sauti nyingi. Ziko sauti za babu zetu, ziko sauti za marafiki, ziko sauti za baba zetu, ziko sauti za wakubwa, ziko sauti za magonjwa, ziko sauti aina mbalimbali nyingi. Sema amen. Zaweza kukushika zikakuita. Hata siku hizi kuna sauti za wale wanaoitwa Antichrist ama wale manabii wa uongo. Ziko hizo sauti. Sema amen. Imesemekana, zote zile ni sauti. Lakini mtu wa kuokoka ambaye amekuwa na kukomaa katika Kristo ni mtu ambaye sasa katikati ya zile sauti nyingi ambazo zinaweza kusimama, yeye awe na nguvu, awe na maarifa, awe na mawazo na ufahamu ya kwamba kuna sauti moja ya uponyaji. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Akajue kwa dhahiri kwamba kuna sauti, na hii sauti ni tofauti na zile sauti zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili akaitii, akaiogope, akaitimize, akaweze kutetemeka mbele ya hiyo sauti moja ya Bwana na yale maneno atakayokuwa ameagiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda niulize la pili, kitabu chetu ambacho tulikuwa tumeanzia hapo nyuma cha kuweza kuangalia sauti, msingi wa ile neno letu ambalo tunajitetea nalo, nilikuwa ni kitabu gani?
1 Samuel 15 verse 1 up to 21.
Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza hadi 21.
15.
Nataka leo tukaongeze mstari wa 3, wa 22 na 23 na 24, tufungie pale, tuondoke kwa hiyo sauti ya kumsikiliza Bwana na maneno yake. Alafu tuingie kwa kazi ngumu sana, kwa sababu kadri vile tunalala na kuamka siku inaongezeka moja, lakini tunakomaa sisi nasi tunajijua. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na mtoto tena, watoto bado wako kule nyuma, lakini sisi ambao tuko mahali hapa, kila ukilala na kuamka, ile siku ikiingia hivi, umeongezeka kwa njia yote ile, umekomaa, unajijua. Sasa wewe unafanya uamuzi. Kwa hivyo tunaingia kwa somo ambalo baada ya hii ambayo tutakuwa tunajiuliza uliza maswali au kujikumbusha kumbusha, tunaingia kwa somo linaloitwa sema iko haja. Iko haja ya kuwa na hakika. Sema iko haja Ya kuwa na hakika. Rirondo shoma ambaro madhachagarero fundakwenda muvoya Mulungu ahusaidie afugunulire alikwe Masihi. Yaani iko haja ya sisi watu wa Mungu kuwa na hakika. Sema amen. Alikwe Masihi. Yaani inafikia mahali hata si mambo ya kusikia wala si mambo ya kuambiwa, ni mambo ya kuwa na hakika ya vile ambavyo Bwana alituita au Bwana anafanya, au kwamba hata chochote kitakachokuwa kinaingia, sisi tunajua ya kwamba hakika neno la Mungu linasema hivi na hivi. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Litatusaidia ukiwa peke yako, litakusaidia ukiwa na wengine, litakusaidia ukiwa mbali, na litakusaidia ukiwa pale kwa boma nyumbani, litakusaidia umgonjwa, litakusaidia umzima, litakusaidia wakati wowote ule ambao unajua wewe kama mwanadamu mdhaifu wahitaji mtu ambaye atasema hakika nimeona mwanangu utaenda kuwa hivi na hivi. Yule anayepandisha watu akawashukisha, yule anayebariki, yule anayeleta watu duniani. Kuna haja ya watu wa Mungu kuwa na hakika. Sema amen. That statement imebeba uzito mwingi sana, tutauangalia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisomeeni ile 22 First Samuel na 23 na 24. Tunarudi tu kidogo pale tujikumbushe, ili tupate mahali pa kurukia tuingie katika hili somo la pili, na naomba nikasomewe. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma Samueli wa kwanza 15 22 hadi 24. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Yes. Yes. Kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuangalia, kuisikiliza ile sauti na maneno ya Bwana, tunafika mahali sasa Mungu anaonyesha ile nguvu ya maneno yake. Ni kile anachotaka Mungu katika maishani mwetu, kile ambacho Mungu anapenda sisi tufanye, kinachompendeza Bwana. Tuombe. Father, in the name of Jesus, we thank you this morning. Hakika Baba, hakuna Mungu kama wewe. Umekuwa mwema, asante ni kwa ajili ya zawadi ya uzima. Umetubariki na pumzi, ukatupa na nafasi tuingie mahali hapa. Basi Baba, asubuhi tuko mbele yako, tumeingia katika mafundisho. Napenda kuliinua Mfalme wa majeshi fundisho la asubuhi ya leo mikononi mwako. Wacha Mungu kaonekane, wacha Mungu kanene nasi. Umetuleta kwa kusudi na lengo katika maishani mwetu. Tazama unacho kile ambacho unatafuta na unachotaka katika maisha yetu. Basi Baba wa mbinguni, kipande ili mfalme kikamee ndani ya maishani mwetu, ili wakati kinapozaa matunda ikaweze kupatikana yale matunda unayoyahitaji kama na kulingana unavyosema. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya watumishi wako ambao wamekaa hapa. Hawa nao ni wana wa Adamu, Mfalme ni wana wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wanayo nafasi na kiti mbele ya kiti cha rehema. Hivyo Baba, wamekuja hapa kusikiliza, wamekuja hawa tu. Kuna wengi wamebaki kule majumbani, lakini hawa wamechagua Jehova. Hivyo ninauliza neema ya kipekee, Nauliza nguvu za kipekee, neno lako Baba likapate makao ndani ya maisha yetu, ili kwamba tunapotoka hapa tukawa tumesongezwa mbele na zaidi. Asante Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Naomba Baba ukaanze kulifuatilia na kulifafanua, Roho wako Mtakatifu akalifundishe. Nasimama mbele zao nikiwa chombo tu, naomba Bwana ukanitumie kama unavyotaka. Gusa ulimi wangu na kaa la moto midomo yangu Jehova, nisinene hata moja lililo langu, bali nikanene yaliyo mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anatafuta nini? Sema amen. Amen. Hapa namalizia malizia katika ile sauti. Kama kuna mtu ambaye angetulia na kusikiliza na kuelewa vizuri na kuanza kujiuliza maishani mwake, Bwana anatafuta nini? Huyu Mungu wa mbingu na nchi anamalani? Sema amen. Amen. Tunapotembea katika uzima, tunapotembea katika hali ngumu, tunapotembea katika baraka, tunapotembea katika kuinuliwa, na tunapotembea Mungu akiwa ametushikilia, akitupa siku hadi nyingine, je, tumewahi kujiuliza Bwana anataka nini katika maisha yetu? Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Je, ni zawadi kubwa kubwa? Ni dhabihu kubwa kubwa? Je, ni vitu ambavyo ni vya kushangaza shangaza? Bwana anataka nini? Haleluya. Amen. Alikwe Masihi. Amen. Mpaka kufike hatu hukadime kugunulirwa kukala siswi kuna vitu Mulungu anavimala, ndo maana wafuokola. Kwa vizho fukifika viwango za vizho, unaanza kudziuza uwe mukofu ukulaye, ukakala udzakomala, ukinenda, ukilala, ukikala mudzini, unadziuza mwenye tu bila kuuzwa ni at'u angine, Mulungu anamalani? Nisome ile 22, nasemaje?
Naye Samueli akasema,
Naye Samueli akasema,
Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Je, Bwana huzipenda sadaka na dhabihu za kuteketezwa sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Doreka la sori bomu, alikwe Masihi. Amen. Haleluya. Amen. Ndo maana wakati mwingine unaona kukala kumboza sadaka hake kakutosha. Alikwe Masihi. Amen. Sema amen. Amen. Alikwe Masihi. Amen. Ukiomboza iro sadaka, kumbe nenda hamwenga na maisha ga kwako. Alikwe Jesu. Amen. Ukimboza peni, rinatsukula uziho wa maisha ga kwako. Rinadima rikakukombola au kala k'arindakukombola, kulengana na viryahu ambazho unenda ukarisengeze mbere za Mulungu. Sema amen. Amen. Anatafuta nini huyu Mungu katika maisha yetu? Anamalani yuno Mulungu ambaye wafureha? Gonya mbali na kufureha fwanjenye, akini akihutsagula, akifuika hat'u dza vivi haha, hukasikire anamalani Mulungu. Pigia Bwana makofi basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So anasema zile sadaka za kuteketeza na zile dhabihu za kuteketeza, je, ziko sawa na kiwango cha uzito wa kutii? Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Vikara haha ndo here unamala hukapimwe at'u a Mulungu, kumbolana na riryo neno ra kwandza furokala funaro ra sauti, kusirikiza sauti ya Mulungu na kusirikiza na kuhenda maneno ga kwakwe. Alikwe Masihi. Vikara funa dheni kwa sababu anamala here viryahu fumupazho si kukala funamuriha. Pigia Bwana makofi mazuri. Unapotoa wafikiri ni kana kwamba wamhonga Mungu, wamulipa kitu fulani. Lakini si kwamba unamhonga Mungu, ni kwamba Mungu anataka lile neno lake zito, analitafuta pale. Je, utatii? Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Umetoa sadaka yako, je, utatii? Au utaondoka ukisema ya kwamba Ni huko nimeweka sadaka itanisimamia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge hapo mbele.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Angalia. Simama hapo tu. Hapo kuna vitu vinawekwa wekwa. Alikwe Masihi. Anambalola vikara, dhabihu ni sawa, sadaka umetoa, kila kitu nasimama, lakini kuna kitu ambacho Bwana anakipenda zaidi ndani ya maisha ya mtu. Sema amen. Unafunga, unafoya, unaimba, vizho zhosini vinahendeka. Alikwe Masihi. Siku zizi kwanza ulimwengu udzanongeka, maredio ganasumurira, hiyo ni sauti mwenga yaho. Kuna vitu vinavunza moyo. Dzana nirihombola haryaho, nilishukua gari nikashuka, nikaingia hata Marekani jana usiku. Alikwe Masihi. Ani mchungaji hana tabu tu. Bwana Yesu asifiwe. So nilipokuwa nikienda hivi na hiyo barabara, kwa sababu nilienda nikawashukisha hawa, nikafika pale Kivunga, nyuma yangu kulikuwa na matatu, kuna walevi wanaimba mahali pale. Nikasimama nayo ikishukisha watu pale Kivunga, ndio utandora kwenda kugora roho. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nami nikawa nashukisha watu. Vikara simanya owira be wakudza kwa nguvu sana, hata matima kamare wangire makivira. Nahenza kuokoka, lakini mapasta siku zizi. Owira ukiimba na nguvu napa. Pigia Bwana makofi mazuri. Makinirikana swali, mapasta siku zizi, naona hata uokofu mimi sindaokoka. Ola wira were manawimba tu na kuchemura na kuvira. Nahenza kuokoka, lakini mapasta siku zizi. Pigia Bwana makofi mazuri. Nikamaliza kushukisha mtu ambaye alikuwa anashuka pale. Nikaondoa gari, nikawaacha wakiendelea hapo. Lakini swali langu ni, mapasta siku zizi na ashirika siku zizi na ano at'u ambao k'awadza kuokoka, manahenza kuokoka, lakini makilola at'u a siku zizi. Pigia Bwana makofi mazuri. Ndiyo hapa sasa hii sauti ya Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ile ya kweli inafundisha. Sema amen. Toweni sadaka, toweni mafungu ya kumi, toweni kabisa zawadi zenu, toweni malimbuko, toweni ng'ombe, toweni na mbuzi na kuku na kila kitu ambacho mtatoa. Hiyo ni sehemu moja ndogo mmeifanya machoni kwa Bwana. Bwana hana mahitaji. Sema amen. Alikwe Masihi. Lakini anaupima moyo, anampima mtu, anaangalia kitu ambacho Bwana anakihitaji katika maisha ya mtu. Ndio pale sehemu ya pili anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Alikwe Jesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kurio kugoha Mulungu, ni Mulungu adzanena, Mulungu adzamba, Mulungu adzanihuma, Mulungu anahendza vivi. Be kuryahu kugoha Mulungu na kutetemeka, gago gandigo ganamufwahiza Mulungu. Mulungu anasikira kutseka kurio Mulungu. Nipigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukisonga mbele sasa, anakuja kwa mtu binafsi. Anamwambia Samueli, huyo Sauli ambaye nilikuwa nimemtuma, kwani mimi sikujua ya kwamba nilipomwambia akaangamize kila kitu, sikujua ya kwamba kuna vitu vinono huko, kuna kondoo wanono huko, kuna ng'ombe wanono huko? Hata yeye akaenda akawachagua chagua, akaua wale ambao wamekonda konda, akaua wale watu wa kawaida, akamshika mfalme Agagi na vile vinono akavichukua mateka nyara. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipotoa amri ilikuwa ni moja tu, kwamba kuisikiliza sauti yangu imesemaje na maneno yangu yalikuwa nini. Sasa kwa sababu hiyo, mwambie Sauli ya kwamba kwa sababu hakuisikiliza sauti yangu. Unamanya kuya nyuma he, at'u a Mulungu ni uputite sana. Alikwe Yesu.
Amen.
Watu wanarudi nyuma, wanafikiri mpaka ukaue, usikie mtu ameshikwa huko, anazini, anatembea huko visivyo. Sasa unasema, iye bahenda na migo, malaga iye ahenda na migo. Hapana.
Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wewe ukikaidi ile sauti ya Mungu, maandiko yanasema ni sawa na mchawi. Amesema Bwana na wewe useme hapana, ni sawa na mchawi. Pigia Bwana makofi mazuri. Alikwe Yesu. Namba nafundisha watu wazima ambao mambola kahi za maziya vivi madzauya banarya nyama za misoza. Alikwe Jesu. Ninamanya kuna misoza ya kubandika na misoza mingine kaibandika. Alikwe Jesu. Jumapili nikiamba kala wari udzachakanwa udzaiva, o wari udzaiva ni jeri, lakini at'u ni kwamba uricheni ushonone. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kwanoni urichwa ushonone? Kukala kuiva udzaiva, ela mpaka ushonone. Alikwe Masihi. Manamanya enye wapishi, kwa sababu ukishonona ukigonya, halafu kuna kaharufu kadzo, kwa sababu kaushire, lakini udzakumala, udzaiva tototo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wakianza kukula wanasikia furaha. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuikaidi ama kuikataa au kusema hapana ni wewe mwenyewe. Uwe vikara udzoya mut'u muzima kahi za chicho Masihi. Uwe vikara udzoya unamanya Mulungu anahendza noni. Uwe vikara udzasikira neno ra Mulungu, mana k'agadza bule gaga. Alikwe Masihi. Ukisikira gambola, manya gana hat'u gambola, ukafuganena, senda mutani, be kala kila siku be kuhubiri kwenda. Alikwe Masihi. Napiga story hata mimi wakati mwingine, hata ngano natsuha. Alikwe Jesu. Sindakala nikikeleso nekalisi bewe, Jesu adzamba, Jesu adzamba, afu nanena maneno ga kawaida, ga kazi, ga mudzini, ga ngirani, nanena gago. Lakini yakija haya, hata mimi ninahesabiwa ndani ya hayo maneno, niwe sawa sawa na lile neno. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si lako wala si langu, ni letu. Hili neno linatutafuta sisi na linatulengesha mahali, kwa sababu Mungu yuko katika mission. Mungu anatafuta utii kuliko sadaka. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Sasa nataka tupige pale, we drill pale ambapo anasema kukaidi hilo neno, hiyo sauti ni kama uchawi. Bwana Yesu, nisomee hapo.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Maneno mairi. Alikwe Jesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rofunda kwira atsai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rero atsai wa haha, alikwe Masihi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na vinyago pia vi haha, alikwe Masihi.
Amen.
Lakini haha siona kinyago wala utsai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko pale Samueli akiwa anaambiwa na Bwana, anaambiwa juu ya mtu anayeitwa Sauli. Sauli hakujua ya kwamba kule kukataa maneno ya Bwana anahesabiwa kama mchawi. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya mchawi ni nini? Roho ya mchawi ikoje? Munatseka vivi, lakini moyoni mwakwe anaamba akiuka tu namuhala kifwi. Alikwe Masihi.
Amen.
Ndo mazo ga mutsawi. Yaani, munatseka vivi jumula, mukelesi jumula. Ana roho mbidzo. Anatsemberera at'u. Ela ukizubaa tu. Ukienda vivi vinyere k'ahana, ukienda vivi haka baye harwetse. Tohenda kwambirwa, Mama Christine, waiywa nyere. Tana ndipaka takwambira iye bai, alikwe Masihi.
Amen.
Akwamba, ubona waiywa nyere, alikwe Masihi.
Amen.
So, roho ya mchawi ni roho ambayo tuko pamoja, tunakubaliana, alafu tunakataa wakati ule ule mmoja. Ndiyo pale neno linasema ya kwamba uasi ni kama uchawi. Sema amen.
Amen.
Sasa jinsi ya kujiroga mwenyewe. Unaingia katika kujiroga mwenyewe kwa sababu unapoenda kuasi, hauasi kwa ajili ya wale wengine, waasi kwa ajili ya maisha yako mwenyewe.
Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Bwana ako tayari kukubariki. Bwana ako tayari kufungua milango. Bwana ako tayari kukushikilia, kwa sababu anatafuta wale watu wakashuhudie nguvu za Mungu ndani yako. Wakasema yule ameokoka, yule ni Bwana amemuinua, amefika pale ni Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri. Alikwe Masihi. Viryahu zha kukala angine manakira makomu makichimbirira ganga, wewe unakira makomu unamchimbirira Mulungu. Sema amen. Haleluya. Hao ndo wenye tofauti. Wakati wanaumia, wewe wakisema yuko wapi mwanadamu, wewe unaumia ukisema Mungu wangu, mbona ninapitia hili? Piga Bwana makofi mazuri. Sema amen. Alikwe Masihi. Naitengeneza roho ya mtu ikaweze kuambatana na Mungu wake aliyekuleta. Sina kazi yoyote juu yenu, hakuna langu hapa, hata mimi najitahidi. Pigia Bwana makofi mazuri. Lakini nautengeneza moyo wa mtu akaweze kupata identity before his God. Ukajulikane kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukapokelewe kule mbinguni. Mungu akakwambia, mwanangu, umepitia haya, lakini karibu ukae sasa, akufute machozi. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na roho ya ukaidi ni kama nini? Kinyago. Mnajua kinyago? Niliwaambia wiki iliyopita ile nyingine, nikawaambia hawe hawere samini wakala ana ni no mauyu, sa munamanya mauyu? Rira rino ra mauyu rinefwadze? Ribebe ra mauyu, eh? Alikwe Masihi. Akarihala, ni mulongo hawere alikwe Masihi. Aridone done, aridone done, aridone done. Gonya were hana mibafa, hana ino, hana miburungi yani. Akaike haho adunge kigogo vivi. Sino ukilamuka ukilola vivi, unaona hadhaima mut'u wadonwa donwa. Anaamba musivute ko kira kiraho, alikwe Masihi. Hata makanju nago nagaikira kiraho, maemba nagaikira kiraho. Kisha iye ni mulachu, alikwe Yesu. Kuna siku anamwamba, haya ndzoni, anamanya tu kule labda angine makwenda huta kwa lazima. Haya, dzulo mwenga tu ni dzuloni, mara nyinji were dzulo dzulo. Haya, kelesini hano. Akabozeri dude tasima ira noni, aridzaza madzi, haya kwa kupiga ala futsira tsuhira, alikwe Masihi. Ati anafusiki hakiraho. Bwana Yesu asifiwe. Ukaidi ni kama kinyago. Mbona hakikufanya kazi wakati ninatunda? Hakikuwasimamisha ambao walipitia ile shamba, kikasema, "Hapana, mimi niko hapa, niliwekwa na nyanya." Kakihendere yo kazi, alikwe Yesu. Makihuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikara anaamba kukahala ama kukaidi ni here kinyago. Undakala udzangira ka mfano wa kinyago. Yaani, udzarisikira maneno. Gonya kwendze kurihenda, lakini unaifwa kokofu, alikwe Masihi. Vikara hatha kuno kondze, undaifwa siku nyingine na indadhihirika na undaibika, alikwe Jesu. Hala kahawa kadzatoka nyaa, kadzatoka shingo. Vikara manamanya uwe ndiwe mokofu. Vivi fukilolwa at'u a Mulungu, poreni. Hukilolwa funaifwa kofu. Fukinenda funaifwa kofu. Kila hat'u undokira funaifwa kofu. Haijalisha fu namna yani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Unaifwa kofu. Hata ukadziyaiya kidogo, una maneno kugakira, yani, kudima kunena kukiza mwaka. Undanena unafika hat'u, unadzionya, unadzikanya we mwenyewe kahi za maneno ga kwako. Ani maneno gosi, lakini mimi haho sidima kusengenya mut'u, haho sidima kwenda vivi, haho sidima kutsangira, kala ni mambo ga kwendalaga, kala ni mambo ga kwenda kwa ganga, lulimi lwa kwako lunazuliwa. Pigia Bwana makofi mazuri. Sasa ikifikia pale, wauogopa wokovu wako, wamuogopa Bwana wewe, Wafilipi 2:12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani, unautambua wokovu wako na unaanza kumwogopa yeye aliyekupa wokovu na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Sasa ukianza kuogopa na kutetemeka, wale ndio wanakuita umeokoka. Lakini ukiwa wewe hauogopi wokovu wako, ukitenda unakuwa kinyago. Hata spika imetia tiki. Sema amen. Amen. Alikwe Jesu. Vikara ikala kugoha, unakala kinyago. Ndo neno haro namba muna mukikaidi ni sawa na kuwa kama vinyago. So, funa vinyago vingahi? Alikwe Masihi.
Amen.
Kala hudzaikaidira sauti ya Mulungu, vikara kuro funaifa vinyago. Mchungaji ananena maneno mengine magumu sana. Alikwe Jesu.
Amen.
Hata mimi naona fikira zikizunguluka zunguluka, vikara mino tasimanya kala ni mwenga wa kiro kinyago. Alikwe Masihi.
Amen.
Funa nafasi kwa sababu fudzagamanya, funa nafasi ya kuombera Mulungu ahusamehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tukaingie katika fundisho la leo. Nilikuwa nafunga ile ya sauti ili kwamba tuingie hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nahendza hukajaribu kidogo kwenda na riri neno. Nidzaamba iko haja ya kuwa na hakika. Mwambie jirani, iko haja ya kuwa na hakika.
Iko haja ya kuwa na hakika.
Alikwe Masihi.
Amen.
Harya here funajaribu kumala fundaukaje na fundafika hat'u. Alikwe Masihi.
Amen.
Vikara vivi kuna haja ya kukala na hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja ya kukala na nini?
Hakika.
Kuna haja ya kukala na hakika. Kwa sababu wale wanatuangalia. Kwa sababu kila mahali hata imejulikana tayari kabisa kwamba hawa ni washirika wa mahali fulani. Imejulikana hawa wameokoka. So kama imejulikana katika hii dunia kwamba sisi tumeokoka, kila mahali tunapo, kila kitu tunachokifanya, sasa ni lazima tufike mahali tujiulize. Na kama ni kujiuliza, iko haja ya kuwa na hakika. Maana wakati wowote utaweza kuulizwa swali, wakati wowote unaweza ukapewa kazi, wakati wowote unaweza ukaalikwa, fanya jambo fulani. Pigia Bwana makofi mazuri. Wangapi wako pamoja na mchungaji? Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutaingia mpaka tutengenezwe. Na tutatengenezwa ifikapo wakati Kristo anakuambia, "Karibu hapa mwanangu," au tunapoenda mbele za Mungu. Sisi sote we are vulnerable. Sisi sote tu wadhaifu, tuko na nafasi ya kufikia mahali tunakufa. Sisi sote. Sema amen.
Amen.
Lakini kabla hatujafikia kufa, tunakufa kufaje? Mbona tumepewa nafasi ya kusikia maneno ya Mungu? Mbona wale wengine hawajapewa nafasi ya kusikia maneno ya Mungu? Wale waliokuja wamepewa nafasi ya kusikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iko haja ya kuwa na hakika, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao una miongozo mingi. Tunaishi katika ulimwengu ambao ina maoni mengi. Tunaishi katika ulimwengu ambao kuna maneno tofauti tofauti. Kuna mawazo tofauti tofauti. Hata kuna unabii tofauti tofauti. Iko haja mtu wa Mungu kuwa na hakika. Pigia Bwana makofi mazuri. Na naanza na mahali pagumu kwa sababu unajua lazima tufike mahali tuone ule uzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu inafika mahali unaona watu wa Mungu hata wao nao wanapotea tena, wanaingia katika nyumba ya Bwana. Wanapotepoteaje? Shida iko huko ama shida iko huku? Sema amen.
Amen.
Alikwe Masihi.
Amen.
Yo shida i kuryahu, hebu shida i kuku? Maana hapa pameinuliwa, hapa ni madhabahu. Wakati mwingine tunaona ya kwamba hawa watu, ako hapa leo, tunamuombea anasimama, tunamuona anaimba, tunajua ya kwamba tunapata hakika ya kwamba huyu ameokoka, anaenda mbinguni. Pigia Bwana makofi mazuri. Aingie mjini, afike mjini, akapambane na injili nyingine nayo, ikamuondoe katika pale alipokuwa, imuingize mahali pengine, huko nako Aseme na hapa naona huu ndio wokovu wa kweli. Mwambie jirani, iko haja ya kuwa na hakika. Iko haja ya kuwa na hakika. Alikwe Masihi. Amen. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Nilipokuja katika hili eneo, hata mimi sikujua ya kwamba nimekuja kwa misheni ya Mungu. Lakini wakati ule nilikuwa nafikiria nimekuja kuleta Baptist. Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka niwaambie dhahiri kwamba sikuleta Baptist. Hata leo tuko na Light of Salvation, eh? Hiyo pia nayo haitusaidii. Lakini kile ambacho ni cha muhimu, nataka mtu asimame na ashikilie, ni Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Yaani haya majina mengine yote ni lazima tufike kiwango tuelewe, tutenganishe dhehebu na tutenganishe Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Yesu ni yule ambaye unampokea, anachukua maisha yako, anaondoa shida yako. Yeye ndiye Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Dhehebu ni lile ambalo ni jina linakuwa njia ya sisi kuelekea mahali kupeleka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kuna haja ya kuwa na hakika. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Sho udzambola ho mudzini, unadza kanisani. Kuna haja ya kukala na hakika kukala mimi vino nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Munamanya vino rero k'amudzire ngomani. Alikwe Masihi. K'amudzire kinyakani. Mudzire kanisani. Kwa vizho kala udzambola mudzini, kuna haja ya kukala umanye kukala mimi vivi rero nenda kanisani. Na gonya kuna haja zaidi ya haho. Nikikala niko kanisani, vidze kunahendza noni garya ganenwago hare ganamalani? Pigia Bwana makofi mazuri. Msaidie jirani. Mwangalie vizuri, mwambie jirani niangalie. Mwambie jirani nilole. Gonya mwambe undalolwa kala unanisikira. Alikwe Masihi. Sema amen.
Amen.
Hebu niangalie wewe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja ya kumanya kukala na hakika. Kwa hakika kuna haja ya kukala na hakika. Hata udzambola ko kwenu, ukikala ho mudzini udzaukirakira, udzauka safari ya kukala unadza kanisani, kuna haja ya kukala una hakika kabisa vivi nenda kanisani. Iwe na maana ndani ya maisha yako, iwe na msingi wa nguvu ndani ya maisha yako, ili ibadilishe maisha yako. Kuna haja ya kuwa na hakika. Isiwe kama unakuja kama kawaida, isiwe kama unakuja kama vile wengine wanavyopanga, wanasema Jumapili nitavaa nguo hii niende kanisani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni jukumu lako. Huu ni uzima wako.
Amen.
Haya ndio maisha ya watoto wako. Haya, hizi ndizo baraka zako. Kukala kuna masikiro gananisikira. Vivi gari vijoki, viro vinaendelea, ndo baraka za kwako, ndo nguvu ya kwako, ndo uzima wa kwako, ndo ushindi wa kwako, ndo kunulwa kwa kwako, ndo Mulungu vikara adzauya anakumanya kwa sababu udzahala hatua. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. So, tunapotoka nyumbani, tukiwa tunakuja, tuwe tuna hakika. Tukiwa tunaenda kwa ushirika, tunafanya kwa sababu tunajua ni haja, tuna hakika ya kwamba ushirika umeandikwa pale. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakuja, tunakusanyika kwa sababu tunajua ya kwamba Waebrania 10 mstari wa 25 inasema ya kwamba ni vizuri watu wa Mungu wakusanyane pamoja, ni kama viryahu moho utsetserwazho, vinga vidzangizwa mafigani, kundaiva kitu. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tuanzie mahali kwa maswali mawili, kisha alafu tuende mahali pagumu. Pia hapo napo ni maelezo. Hatutaenda sana, tufunge, kwa sababu sipendi kuchukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome kitabu kile cha Yohana mlango wa 14. Tutausoma kwa staili. Yohana 14, tusome mstari wa kwanza hadi Wa 8. Lakini tusome kwa staili hii. Tusome wa 7 na wa 8. Ili alafu ndio turudi kule kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisome 7 na 8.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana mlango wa 14 mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu lasema hivi. Kama mungalinijua mimi, mungalimjua na Baba.
Yes.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Kama ungenijua mimi, ungemjua na Baba. Na tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Alikwe Masihi.
Amen.
Ni maneno ga Bwana Jesu gago. Ananena na anafunzi a kwakwe. Madzomuthuwa. Afisha miaka 33. Vikara huu ni mwaka wa kwakwe ambao anaelekea karibu na mwisho. Alikwe Masihi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka mtu akawe na uzima. Nataka mtu akawe na uhakika. Nataka mtu akasimame hata mbele ya majaribu. Mbele ya kuwa amefikia mahali anaona hakuna njia, akasimame aone njia, kwa sababu kuna mtu ambaye amemkaribisha ndani ya maisha yake. Pigia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sogea pale mbele, inasemaje? Kuna mtu akauliza hapo.
Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia,
Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Alikwe Masihi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata nini vivi vikare vivi rero be mukamba yuno babi yenu Mulungu munamwona? Alikwe Masihi.
Amen.
Kwere kuna anafunzi mario ni za sisumu. Zhokala anaye Jesu kare kisha anamuthuwa-thuwa shatha anaona na miujiza hamwenga na kukala at'u mana viwete mananenda, vipofu manaona, mario k'amana masikiro ganavugulwa, akongo manahozwa. Alikwe Masihi.
Amen.
Vikara kala unatsembera na mut'u mukongo anahozwa, kipofu anaona, masikiro ganavugulwa, hatha adzefa, aro nyumbani aifaye Lazaro, adzambozwa mbirani, we vinakwambiriza noni? Alikwe Masihi.
Amen.
Kuhusu yuno mut'u muthuwaye thuwaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Masihi.
Amen.
Hatha ukiima mbere za angine ambao k'amamumanya Jesu namba iye we, anahoza iye. Zuzi mut'u wa fulani, mwana wa fulani wavugulwa. Arekala were k'aona, waona vivi hata endani kuko mukamulole, waona. Lakini we mwenye vikara, vikala ukala kudza kwe kuona, pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Filipo akauliza, baada ya kwamba Yesu amesema, ukiwa umemjua Baba, umenijua mimi, umemjua Baba. Sema amen.
Amen.
Alikwe Masihi.
Amen.
Iko haja. Ama hakuna haja? Iko haja. Alikwe Masihi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Iko haja. Iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Masihi.
Amen.
Vikara kala were unaamba de vivi udzakumala, udzakwacha ni unende zhomu zhenye. Magulu gakumale, alikwe Masihi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwana wa mut'u akizhalwa, andahala muda sana kunenda. Lakini mwana wa ng'ombe akizhalwa saa 5, saa 10, takanapiga goli, alikwe Jesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwana wa mudamu, kwanoni anahala muda kunenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata miaka 2 ama mwaka mzima, miaka hangine hata managonya miaka 7 k'anenda, alikwe Masihi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mudamu ni wa mana, lakini mudamu ni kiumbe kingine kikomu sana. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatha kala anaona kamare vivi yuyu amuvugula yuyu. Mwana wa Ibrahimu, yani binti ya Ibrahimu alikuwa awera na kinundu. Jesu Masihi akikiguta kiro kinundu kiyeyuka, akigoloka kinenda tototo. Alikwe Masihi.
Amen.
Vikara hudzafika wakati huu, anaamba kukala, mimi anaonaye mimi, adzamona Baba. Gonya anaungarara mut'u anamwamba, "Funyese Baba, inatosha."
Binadamu si wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Yaani ni udze, kisha udze kaheri, kisha udze kaheri, kisha usitositama juu ya mtu. Hata akianguka pale namwambia, "Hebu simama twende." Kama bado ako hai. Pigia Bwana makofi mazuri. Tuonyeshe Baba, yatosha. Kwa hivyo iko haja tujue ya kwamba yale anayofanya Kristo ambayo yanadhihirisha nguvu za mbinguni, hayo yanatosha kutueleza kwamba huyo Baba ako ndani ya huyo Mwana, na huyo Mwana ako ndani ya huyo Baba, na huyo Baba anafanya kazi ndani ya watu wake. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Amen. Ye Mulungu anahenda kazi ndani. Vikara wakati mwingine funashindwa, fudzabeba Mulungu, gonya fuaoga funachimbira alikwe Masihi.
Amen.
Ukihondosa unachimbira naye Yesu Masihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaamba, utaona hapo mbele, anaamba, "Ikala neno langu ndani yenu, na maneno gege ndani yangu. Mutaomba lolote mtakalo na mtapewa." So liko hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni juu ya jinsi vile ambavyo utalitumia na jinsi vile litakavyofanya kazi katika maishani mwako. Litafanyaje kazi katika maishani mwako? Utajuaje lafanya kazi mpaka ufikie mahali ya kwamba wewe mtu wa Mungu umemjua, umekuwa na hakika na huyu ambaye unamwita Kristo ndani ya maisha mwako?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnataka kuhamisha milima. Mnataka kusema mti huu ng'olewe upelekwe kule ng'ambo ya pili. Mwaweza kufanya hivyo. Wataka kusema katika jina la Yesu, wewe ugonjwa tii mamlaka na uende, na ugonjwa uondoke. Mwataka hivyo, unajua mwavitamani. Sema amen.
Amen.
Lakini hata angine kala vindadhihirika, mandarichaga mare uzho kukala ni Mulungu adzahenda, makalo galo makale ni ao vikara manamba, mimi nina kipawa cha kuhoza. Chauka, mwambire jirani chauka kapindi, ukinena vivyo taki. Chatsama kapindi, ni gandzo, alikwe Masihi. Ni gandzo. Bwana akikukubali, na Bwana akakuruhusu, na ukaombea mtu akapona, yeye ndiye mwenye utukufu. Wewe simama kuwa chombo tu. Pigia Bwana makofi mazuri. So, hapa Filipo anauliza, hana hakika ya kwamba huyo ambaye wako pamoja siku zote, ya kwamba ni Kristo na ndiye Bwana, ndiye Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo hapa Filipo anatupa dhana ya kwamba pamoja na kutembea na Yesu siku zote, alifika mahali akaona, akatenganisha ya kwamba Mungu labda ako mahali fulani, labda ukimtaka mpaka umwite, au labda ukimtaka mpaka uchukue hatua ya kuenda katika hali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa sasa Yesu anasema, huyo ukiniona mimi, umemuona Baba. Huyo anasema, funyese Baba vinatosha. Maana vivi rero ukifanyesa Baba, baye hundakala hunamanya Baba ni alikwe Masihi. Kumbe Baba ye wangira kapindi amo ndani ya maisha ga kwao.
Amen.
Ndiyo tunasonga pale mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee. Verse number 8 inasemaje?
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko haja ya kuwa na hakika. Pano ni funaima kahi za musingi wo. Uya ule mstari wa 6 hapo, kuendelea hapo.
Mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kabla hatujasimama mbele za Baba, tayari tuko ndani ya Mwana na Mwana anatubeba. Tayari tukiwa ndani ya Mwana, tuko ndani ya Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nimesema tutaisoma kwa staili.
Na iko haja sisi kufikia mahali katika maisha yetu tuwe na hakika ya kwamba tulipompokea Kristo hatukupokea hewa, tulipokea uzima, tulimpokea mwana wa pekee, tulimpokea Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Turudi pale verse number 1 tukiteremka.
Inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa pili.
Simama pale kwanza. Alikuwa Masihi. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnajua hilo neno limebeba nini? Yaani msihangaike, msitapetape, msikale na haja ya kushononeka. Alikwa Masihi. Kuna haja ya kumanya kukala, kuna haja ya kukala na hakika. Msikale na haja ya kushononeka. Unajua tunaishi kwa hofu, tunaishi kwa hali ambayo tunajisikia kama tumeshindwa wakati mwingine. Tunaishi kwa hali ya kwamba mambo hayafanyiki. Tunaishi katika hali ya kwamba maisha yetu yanafika mahali yanakwama. Tuko mahali ambapo tunajiuliza maswali, tunahangaika. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunahangaika Kaisari mazubani, tunahangaika kazini kwetu, tunahangaika, yani familia inahangaika, yani wewe na wewe unahangaika. Unafika mahali unaona ninaenda, lakini hakuna kitu ambacho kinabadilika katika maisha mwangu. Nataka leo uwe katika ile neema ya Mungu, ukajua ya kwamba kuna mpango wa Mungu unaofanya kazi ndani ya maishani mwako, lakini iko haja ya wewe katika maisha yako. Kuna haja ufikie mahali uwe na hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Hiyo ni verse number 1. Msifadhaike wakati wowote mioyoni mwenu. Usifikie mahali ukabeba vitu mwenyewe. Usifikie mahali ukaona ya kwamba Mungu yuko mbali. Usifikie mahali ukachukua kile ambacho hakiwezekani kibinadamu ukakifanya chako, utashindwa. Ndio maneno ambayo anazungumzia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukivilola kare kibinadamu unaamba kashadimikika. Ni vigumu. Lakini hao utavisukula we mwenye, anajua Baba yako wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukienda verse number 2, anaeleza hata ule mpango alio nao, hata yale mambo mazuri aliyo nayo. Anaeleza vile ambavyo sisi ni lazima tujue hata kabla hatujafika. Nisomee.
Nyumbani mwa Baba yangu makao mengi.
Yes.
Kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Ninaenda kuwaandalia mahali, ili nilipo mimi ninyi nanyi mje mkae mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya roho za kutangatanga, roho za utafiti, roho za kutafuta kujua, ndio tunaondoka mahali ambapo kuna huo mtazamo wa hakika, tunafikia mahali tunatangishwa tangishwa katika hii dunia, hata mwisho wako sini wakala mokofu gonya unapata zina unapanda cheo unamba wauya nyuma alikwe basi. Kuna kofu maro manaishi uokofu gonya mwisho manauya nyuma. Sema amen.
Amen.
Haukuokolewa urudi nyuma, uliokolewa usonge mbele. Pigia Bwana makofi mazuri. Unatarajiwa mbinguni, Mungu akiangalia hivi anaona mwana wa pekee ambaye atasonga mbele, atautangaza ufalme, atasimama mpaka siku moja akakaribishwe, ili mahali alipo Yesu naye awe hapo.
Amen.
Huo ndio mpango wa Mungu, na hiyo ndio mission Mungu ambayo ameiweka katika maishani mwetu.
Hakukuweka ya kwamba tuko hapa Kinagoni mpaka tufike mahali kila mtu fuchimbirane alikwe Masihi. Hii kazi ya kuhirika, hii safari ya kuhirika at'u mulunguni ikianza idzaanza, na mut'u akiokoka adzaokoka ili ende mulunguni, k'aokokere angamike. Pigia Bwana makofi mazuri. Tunaenda sehemu ya pili. Iko haja ya kuwa na hakika, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ina misukosuko. Tunaishi katika dunia ambayo iko siku za mwisho. Tunaishi katika dunia ambayo inakuwa inazaa teknolojia. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Katika ulimwengu wa sasa, hata ukishika ile simu kubwa, utaanza kujisomea ya kwamba hata kuna wengine walikuwa wanasema huu mwaka huu tu, mwezi wa 9 tarehe 23 ndio mwisho wa dunia. Alikwe Masihi. Labda kugasikirire gago, ela gambola kwenye mitandao. Na watu wakasimama na hayo maneno kwamba tarehe 23 mwezi wa 9 ilikuwa ndio mwisho wa dunia. Ikapita. Mwezi wa gurwa rini? Tarehe ni ngapi? Si ilikuwa kama tarehe 5 hivi hapo. Alikwe Masihi.
Amen.
Makiamba tu baada ya mwezi ukala udzagonya kugwirwa rapture ama kuhalwa kwa at'u a Mulungu mende mulunguni kundakala kudzakamilika. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Arya ambao managalishwa galishwa mitsangani kurya katsangani, yaani umeenda kuombewa, ulazwe haha muryangoni, haha futsulwe nyoga za kuku, ufinikirwe finikirwe, unavoyerwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Arya mario kurya makipiga pendo, kumbola kurya hata mangire muno ndani, somersault mpaka angire ndani, ndo anaamba adzaokoka, undaamba adze alikwe Jesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Arya mario manangira kanisani na kugalagala na laga here nyoka mpaka angire kanisani, undaambadze? Iko haja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vizho unafika hat'u neno ra Mulungu madzachaga riro riramba, kuna haja ya kukala uwe mut'u wa Mulungu na hakika. Maana kala k'una hakika, indahalwa ro haki ya kwako, indahalwa ro kuamini kwa kwako, kuuswe kukaikwe hat'u hangine. Kuimba utaimba kama wengine wanavyoimba, kuomba utaomba kama wengine wanavyoomba, lakini utakuwa umeondolewa mahali ulipo, ukabandikwa mahali ambapo sipo. Mwisho ni kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulianza safari na hii safari ni ngumu. Ni lazima tuwe na hakika. Kuna haja ya kuwa na hakika. Mwambie jirani, kuna haja ya kuwa na hakika. Mwambie jirani kwa nguvu, kuna haja ya kuwa na hakika.
Kuna haja ya kuwa na hakika.
Alikwe Masihi.
Amen.
Haleluya. Ni siswi mahutuwe fwanyese Jesu, ama ni siswi fumbole haha fuathuwe ao makafunyese urumwengu? Sema amen.
Amen.
Wapigieni makofi hao mama, jana niliona kwa kanisa walipokuwa wanaenda kupeleka zawadi yao. Kule kando mimi nilikuwa nasikiliza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya bana, rikundi ribomu hao ra ni mama. Alikwe Masihi. Amen. Ho Kinagoni bana rikundi ribomu na ni mama. Hawa ni mama wanaimba tu, wanaenda polepole na sauti yao, wanaenda polepole, wanaenda polepole. Pigia Bwana makofi mazuri. Angine makiamba hata vinafaa. Alikwe Masihi.
Amen.
Gonya machero niaone ninwi anangu, mudzauya nyuma hata munadzihika munenda kwa ganga. Alikwe Masihi.
Amen.
O rikundi ribomu be vivi rinenda kwa ganga. Sema amen.
Amen.
Itakuwa ni ile aibu. Sema amen.
Amen.
Kuna haja ya kuwa na hakika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angine amo poreni, lakini ukigavura nguo. Alikwe Jesu.
Amen.
Mwakolwa kare vivi. Ndo munadza kanisani. Vikara siswi kuishi wokovu wenye na kuhenda wokovu na kutsembera na Jesu Masihi mpaka mwikeni haha. Alikwe Masihi.
Amen.
Jesu akidza haraka hata hosini haha fundagaluze mwiri, kila mumwenga andapata mwiri wa kwakwe wa kiroho, na hosini fundakwenda kare fundakare wa. Na ndo univoyazho adze haraka. Alikwe Jesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliko kule kulumwa za sikirazi. Sikirazi ya mchungaji. Asika kwa tu. Pigia Bwana makofi mazuri. Ni njia moja ya kwenda kwa Bwana.
Ni njia moja. Usikira sitaokoka. Alikwe Yesu. Amen. Hata unadima ukadzitseka mwenye, maana udzagwenya kugoma, lakini Mulungu achera anakupha nafasi ya kuendelea kuishi. Pigia Bwana makofi mazuri. Nisomee Mathayo. Tunaingia Mathayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie Mathayo mlango ni wa 24. Tutasoma 11 mpaka 12, alafu turuke tusome 23 na 25. 11 mpaka 12. Mathayo 24. Aliyepata tusomee kwa nguvu, tusikilize.
Mathayo mlango wa 24 mstari wa 11 na 12. Neno lasema hivi: Na manabii wengi wa uongo watatokea.
Na manabii wengi wa uongo watatokea. Simama hapo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Masihi.
Amen.
Naganena vivi mutsana wa rero haha, ili Mulungu ahusaidie funuke kiwango hukadime kumanya. Maana nabii wa uongo hauwezi kumtambua, kwa sababu anakuja kama vile tunavyolifundisha neno la Mungu, naye anachukua ile nafasi hiyo hiyo, lakini kumbe anafanyia kazi ulimwengu mwingine ama na ufalme na utawala mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hawa Mungu akaangalia, tunapofikia mahali hapa, Kristo anapoongea maneno haya, yeye Yesu mwenyewe alijua kutakuja watu ambao wana maneno ya kiungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Mwambie iko haja.
Iko haja.
Iko haja ya kuwa na hakika. Mwambie iko haja ya kuwa na hakika.
Iko haja
Kwa sababu kama hautakuwa na hakika, nina hakika utapotea. Maana muda kadri vile tunavyoamka na kuendelea, ndio kadri vile ambavyo ulimwengu unakuja na mambo tofauti tofauti ya kubadilisha watu. Kule shuleni wanabadilishwa, makazini wanabadilishwa, wakitoka hapa ni wazima, wakifika Mombasa wanakuwa wagonjwa, wanabadilishwa katika maisha yao ya kiroho, wanaambiwa vitu ambavyo si vya kawaida. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Amen. Here ashirika hat'u fulani, kila Jumapili mpaka makale na kadoli ka madzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata undashangaa wana aho hati tafuna manyakala manda skuli, saa nyingine kuhumani alimu wakamba, machero ndzo nina madzi funamala mwage mwage muma mfumwagire mihi. Ukaona waho hosi kila mwenga na kadoli anaenda skuli kwa sababu kuna kazi ya kuhendwa. Ano at'u azima madzihika kila Jumapili kadoli, manadza kanisani, manadzahendani na vidoli, na Mulungu watosha, wamwaga, wahuma mwanawe, akimwaga kula tsoro dzulu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini angalia la ajabu, na hata hayo yanashikwa vizuri kama neno la Mungu. Maji, munyu wa Mafilista. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi sivunji soko, lakini wakinunua, wakigula garo mafuha ga nazi, ambire kamare gaga ni mafuha ga nazi, kudzihaka kabisa dzihaka madza chana mwani haweri salikwe Masihi. Mana nangwa kukala haweri saka mbele haza kufa chamba, kuna mambo mahahu mwanangu, mudzukulu wangu nikwambirize, alikwe Masihi. Kahale ana nduguzo, wakure uganze. Rahiri, undarima upande ugwizanye na kurokala na rima mimi, maana unenda kuka, kuna kudzanitekesa, raha hukala ukidzihaka mafuha ga nazi. Alikwe Masihi. Dzihake mafuha ga nazi. Nami sitamuguricha mudzihaka mafuha ga nazi. Alikwe Masihi. Hata ukira unadzapata kasafari kwenda Nairobi, umanye mwenye kabagi vivi. Ho kanda ya mfuko haraka haraka toka kama mafuha ga nazi. Alikwe Jesu. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu haya mafuta ni ya kujipaka, lakini imani ya Kristo ni imani ambayo imekamilika katika maisha yetu. Ina uwezo wa kukusimamisha.
Amen.
Hiyo imani ndio imekufikisha hapa. Hiyo imani ndio itakupeleka mbele za Baba. Hiyo imani ndio inakuambia kwamba kuna Mungu ambaye ni zaidi ya miungu, kuna Mungu ambaye anaokoa. Pigia Bwana makofi mazuri.
Haleluya. Kwa hivyo iko haja ya kuwa na hakika. Ndio pale Kristo anawaambia ya kwamba kuna wakati watainuka manabii wa uongo. Sasa ukisikia wanatajwa manabii wa uongo, ina maana ya kwamba kuna manabii, lakini kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Kwa hivyo ujihadhari na manabii wa uongo. Utajuaje huyu nabii wa uongo? Alikwe Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Tusome tuendelee.
Na kudanganya wengi.
Na kudanganya wengi.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
Upendo wa wengi utarudi chini. Piga Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna haja ya kukala na hakika ta Mulungu. Kwa sababu unaona uasi unakuwa. Hizi simu hizi ni za ajabu ajabu, zina mambo mengi sana hizi simu. Hata kuna vitengo vingine hapo, ukitaka kutengeneza pesa watengeneza pesa. Alikwe Masihi. Amen. Haha vizho unadima ukatapeliwa kahi za zizi simu vizho. Haha vizho hana maturuturu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So kuna haja ya kuwa na hakika. Alikwe Masihi. Amen. Pale pale utaona ya kwamba kuna filamu zingine zinaonyesha ya kwamba kuna mtu fulani, kuna nabii fulani amefufua watu. Alikwe Masihi. Amen. Sema amen. Amen. Hata kuna wengine wanatabiri. Saa hii kuna utabiri ulitoka. Rero from Odinga, alikwe Yesu. Amen. Kenya na msika Odinga. Lakini hapo nyuma kulitokea watu baada ya Odinga kufa, asema hata kuna Nigeria, kuna nabii mmoja alitabiri kifo cha Odinga. Hapa Kenya kuna mmoja alisema sasa amekufa mmoja taifa la Kenya, kutakufa mmoja taifa la Tanzania na mkubwa mwingine taifa la Uganda. Haya yote yanaandikwa pale. Hizi zote ni false prophecy. Pigia Bwana makofi mazuri. Ikara ninadza haha kinagoni undazimanyaje? Mwambire kuna haja ya kukala na hakika. Unamanya ni shida sana makanisa kama makanisani mwehu. Ukiona watu manatanga-tanga kwenda kuno na kuno, waokoka, lakini ni mtu wako kahano ende haria, ende haria, ende haria, andatanga-tanga, jua ya kwamba kuna mahali ambapo yeye hajaelewa vizuri. Sema amen. Amen. Lakini ukiwa na hakika, hata hapo mahali, hata ukikosewa, hata ukakosewa na mchungaji, huondoki. Kwa sababu una hakika ya kwamba si mchungaji aliyekuita, ni Bwana aliyekuita. Hata ukikosewa na mshirika mwenzako, si huyo mshirika aliyekuita, umeitwa na Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. So hautamuona huyo, utamwambia huyo ya kwamba kama ni juzi na jana ningefanyiwa hivi, hapo ningerudi nyuma, lakini hivi limechelewa. Pigia Bwana makofi mazuri. Unadima ukadzikutula ukamba, vivi nakula kwa vizho rero k'ari nibuja kaheri. Sema amen. Haleluya. Ukinisengenya mimi natalala. Yaani unisengenye mchungaji. Mimi hata nikisikira namba ni tuzinatana na vivi, sasa na mtu mzima rora, rakiwa ni wakati. Pigia Bwana makofi mazuri. Nikamala kila wakati, udzagonya muda wa kunena, na hata udzagonya nguvu zo kunena, mino k'ari nigutire, rakugonya nguvu uwe, lakini mimi naendelea mbele. Pigia Bwana makofi mazuri. Ndio pale anasema hawa manabii wa uongo, wakati huo yakiwa maasi, ukiona ule uasi unaendelea. Si nimewaambia wale walioimba pale nyuma ya gari yangu, wale wa matatu, wakasemaje? Nataka kuokoka, lakini mapasta wa siku hizi. Ujue ya kwamba kuna maasi mengi yameendelea. Na ikiwa hayo maasi mengi yameendelea, kuuana kumeongezeka, yaani watu wamechukiana, kuna ule upendo unashuka chini. Na ule upendo ukimalizika, basi watu wa Mungu sasa ni kazi ya kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikwe Masihi. Amen. Kuna wakati Mungu anajisikia ukala hata kuna nguvu ya kwenda kanisa. Ni vizho kusoma. Yaani, bila sababu. Yaani, Wiki nzima udzakala na mwaka umu, mwaka umu, mwaka umu, mwaka umu, hata kufikira Jumapili k'una nguvu ya kwenda kanisa, unajisikira tu, "Richa nikize haha kare." Wacha nikwambie siri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukala unajisikira vizho, amba hapana, hiyo sauti siitaki. Chukua nafasi, oga, vaa nguo, kuja kanisani, kaa pale, mwambie Bwana asante. Pigia Bwana makofi mazuri. Maana siku hiyo ambayo hautaenda ndio kuna neno lako zuri la kukuinua mahali ambapo umevunjika moyo. Ukipira vivi, vinakala roho unataramka chini. Lakini hiyo siku unaenda kutiwa nguvu. Unaondoka mahali pale ulipokuwa una ati ati, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisomee 23 na 25.
Wakati huo, mtu akiwaambia, "Tazama, Kristo yupo hapa," au "Yuko kule," msisadiki.
wakati huo, Wakati huo, sikizeni haya maneno. Alikwe Masihi. Amen. Ngoja niambilize lugha ya Mulunguni. Alikwe Jesu. Amen. The voice of heaven. Lugha ya mbinguni iko tofauti. Na hii lugha ya mbinguni haibagui. Na hii lugha ya mbinguni iko dhahiri. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Hapa ni Yesu anaongea. Na hapa Yesu anawaambia watu wake. Anajua kuna watu katika hii dunia ambao kazi yao watainuka ili kusaidia hawa wengine waimarike. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Amen. Mwambie jirani, iko haja. Iko haja. Iko haja. Ya kuwa na hakika. Pigia Bwana makofi mazuri. Hawa watu, maandiko yanasema, wakati huo kutakuwa na watu wakiwaambia. Alikwe Masihi. Amen. Sema amen. Amen. Yesu yuko kule, wala Yesu yuko upande huu, akiwa ameonekana upande ule. Yesu anafanya mahali fulani. Yesu yuko katika kanisa fulani, pale hakuna Mungu. At'u a maneno ga namna hiyo. Biblia ridzambaje? Hebu nisomee hiyo, musiwasadiki.
Wakati huo, mtu akiwaambia, "Tazama, Kristo yuko hapa."
yes, Tazama, Kristo yuko hapa.
Au yuko kule.
Au yuko kule.
Msisadiki.
Msikubali, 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 msikubali. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Mana undakota malo wende kuko, k'undakwenda ona Jesu Masihi, undakwenda ukone watu, makuvudze moyo, ukwambole kuko, wambwe Jesu Masihi a Mombasa, kote malo Mombasa, k'undakwenda ona Jesu Masihi, ukone at'u, ukavudzike moyo, ukote malo kuko, ukwambole, wende Malindi. Alikwe Masihi. Amen. Sema amen. Amen. Hebu tusonge chini zaidi.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Watatokea makristo wa uongo.
Na manabii wa uongo.
Na manabii wa uongo.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Walikwe Yesu. Wapate kufanya nini?
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Pigia Bwana makofi mazuri. Fuimeni hapo. Funamala fumalizire haho, alikwe Masihi. Zamba sindatoweja. Bwana Yesu asifiwe. Maana watatokea makristo wa uongo. Sisi funaifwa Kristo, lakini gago ganaifwa makristo. Unagamanya. Vidze k'akuna haja kukala na hakika? Ridzire rikristo ra ulongo ho mudzini. Unarimanya. Bwana Yesu asifiwe. Nao watatokea. Na hata sasa tunavyoongea wako wengi sana. Kanisa ambalo halitaongea haya, basi utakuta ni kanisa litakalokuwa linatangatanga. Alikwe Masihi. Amen. Mundahikwa vitu, mundaambwa mukahende vitu, mundaneswa mafuha. Alikwe Masihi. Amen. Mundariswa miunyu. Hata wengine murye mitsanga. Kwa jina la neno la Mungu ambalo linaitwa Biblia. Watatokea makristo wengi. Nao hawa makristo wengi na manabii wa uongo watawadanganya watu wa Mungu, Hapa limesema yamkini hata wale wateule. Ateule ni wale ambao wamelishika neno la Mungu, wanamjua Mungu wao, wamesimama katika ukweli, wanajua neno la Mungu linavyosema na neno la Mungu lilivyo na gharama. Pigia Bwana makofi mazuri. Alikwe Masihi. Neno la Mungu kari rahisi, neno la Mungu mpaka utambosi. Watu wanapona kwa jina la Yesu, hawaponi kwa nguvu za maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulienda kwa mama, tulienda kule kwako juzi. Alikwe Masihi. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Alikwe Yesu. Usiku. Wele vinatosha kama mimi saa zile uzokala ni saa karibu 12. Bevi kale nini mbole hale de mjini. Lakini tafakisha makundi maana ngine makwendo pande huo. Sina uchenda kuyo zulu. Tagari uchenda ngira winani. Na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukatoka pale tukaliacha gari tukatembea na miguu kwa huyu mama. Huyu mama Bwana akaenda kumfungua na huyu mama ni mzima. Mzima mzima. Alikwe Masihi. Amen. Na kabla hatujaomba alikuwa anasema hii mikono yangu inakunjwa kunjwa, sima nikiwa funda futa mwambie Mulungu na Mulungu anaenda kazi na Bwana akafanya kazi katika ile nyumba yake. Sema amen. Amen. Ile hatukuona gari imeingia kwa shimo, hatukuona ule usiku, tuliona Kristo ametenda. Pigia Bwana makofi mazuri. Maana ndio ahadi la neno lake ya kwamba yeye atatenda kwa neno. Kwa jina la Yesu Kristo atatoa mapepo. Kwa jina la Yesu Kristo mimi nilikuwa mgonjwa miaka 7 nikaponywa. Kwa jina la Yesu Kristo kuna wengine hapa walikuwa walevi wamesimamishiwa ulevi. Kwa jina la Yesu Kristo kuna wengine walikuwa hapa wanavaa manguo ya mapepo sasa hawavai tena. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa jina la Yesu Kristo kuna watu walikuwa wagonjwa sasa wameinuliwa, wanakuja hapa kwa sababu wanajua Mungu alitenda jambo.
Amen.
Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Sasa katika ile kazi iliyodhihirika hapa kuna watu ambao wako kinyume cha hiyo kazi. Tuko na falme mbili. Falme ya sisi twende mbinguni na falme ya kupiga vita ufalme wa mbinguni, watu warudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumekuwa kwa waganga, watu wa Mungu, wale ambao waliokolewa wakiwa wameenda kwa waganga wakapatikana kwa waganga. Hata mimi nakala kuko na pengu za kutosha wewe. Aliko Masihi. Amen. Kuna mumanga anafukenga kurokwa anefa kitonga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwani vikari pengu la mkono na kigulu nikikala ninaenda na kuna alikwe Yesu. Wenya ni muho kuno ni kita utafungua mkono wa kumwaso na kigulu cha mkono wa kumwaso. Haleluya. Amen. Hata ni wewe kwa Bwana funa sasa jero aliko Masihi. Ndani na zemino kala kigulu cha fungwa mkono ukafungwa vikara na uvuruka vivi. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ina kira mino ninakumala nikikala kafungwa kuna mkono sinenda kitonga ni Mulungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Lakini Kristo akanifungua. 7 good years nilikuwa mgonjwa na nguvu za Mungu zikaingia katika maisha mwangu, nikabadilishwa, nikaanza kupata mwili, nikawa mkubwa. Alikwe Yesu. Hata ukiniona nzonda vivi kisha vino na manya were kwa nyuma bere ni kagongo kafiho. Alikwe Masihi. Were ni kafiho kenye. Vivi bere ukiamba anza onda mchungaji. Manya mino namba na mwili. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa sababu nilibadilishwa. Kwa hivyo kuna haja ya kuwa na hakika. Watu wa Mungu, tulilolichagua ni jina la pekee. Na huyo Mungu aliyetuita ametuita kwa kusudi, na huyo Mungu atafanya kazi nasi. Lakini katikati yetu anatujulisha haya ili kwamba tujue ya kwamba kuna watu wengine watakuja watubadilishe akili zetu. Sema amen. Amen. Ndo hali anaamba makikwamba yu Yesu yukuri aho wala yukuri aho, musiamini au musiasadiki. Semeni tunataka Yesu wa Biblia, Yesu aliyenena katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gari maneno ga Mulungu gana utaratibu na Mulungu akikusaidia pole pole, maana leo niko hapa na kuanzia hii wiki tutakuwa sasa tunaenda huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Lakini Mungu akitupa neema ya kipekee tutakuja uona ule utaratibu mpaka Yesu arudi, na yale ambayo yanatarajiwa kuonekana na vile vitu vitakavyoonyesha ishara na dalili lazima tuzijue. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema amen. Kwa hivyo tutakuwa Hakika tukiwa tunafikia viwango hivyo vya kujua ishara, za kujua dalili, za kujua neno la Mungu limesemaje, the position of the word of God. Pigia Bwana makofi mazuri. Neno la Mungu likiwa limesema halibadiliki. Hawa watu wanabadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka tukue hivyo, tufikie viwango vya kuelewa. Hata zile nyakati zitakaposhuka, maana zimetabiriwa, tuwe tumesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Adze afuhale ama kala kifo kitsire, pia fukubali alikwe Yesu. Huende na uhakika. Nataka tuachie pale. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, uko na hakika?
Uhakika we.
Alikwe Yesu. Haleluya. Je, una hakika? Bwana Yesu asifiwe. Mwambe safi. Be steadfast. Sasa simama kabisa, haumfanyii mtu, wajifanyia mwenyewe. Simama, simama. Alikwe Masihi. Itakusaidia wewe mwenyewe, itakutoa mahali pagumu wewe mwenyewe, utaona Mungu wewe mwenyewe hapa kanisani, huko nyumbani, safarini, shuleni, college, kila mahali utakapokuwa utasimama, maana utayasikia mengi, lakini ninakuomba Mungu wa mbingu na nchi akusaidie ufikie mahali useme ya kwamba mimi nina hakika. Bwana Yesu asifiwe. Nina hakika na yale ambayo nimefundishwa toka Sunday school. Nina hakika na yale ambayo neno la Mungu linasema. Nina hakika mimi nimeokoka. Nina hakika naenda mbinguni. Maana Yesu ameenda kuandaa makao, na anasema akimaliza kuandaa makao atakuja tena atuchukue, ili mahali yeye alipo na sisi ndipo mahali tutakapokaa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kwa hivyo hakuna njia nyingine. Tusimame.